Sasa kutokana na umuhimu wenu watu wa logistics na usafirishaji, ni kweli mnapewa nafasi ya kusimamia kwenye sekta kweli? Yaani ipasavyo ile mnapewa nafasi hiyo?
Mm.
Kama nilivyotoa maelezo kwenye zile sekta mbili tu, mifano miwili tu, na
Sekta ya uhandisi na afya.
afya, hizo mbili tu, ziko nyingi sana ambazo zina bodi zake zinasimamia.
Mm.
Lakini na huku kwetu sisi kwa kitu ambacho kimeandaliwa na serikali mpaka sasa, ninaona tunakokwenda ni kuzuri.
Okay.
Okay.
Kwa mfano, tayari serikali ina mwongozo wake mmoja unaoainisha wazi kwamba taasisi yote ya umma yenye magari zaidi ya 10 inatakiwa iajiri afisa usafirishaji, transport officer, ili
Mm. Ndio. Rudia tena hapo.
sasa hivi mwaka 2021 kuna wizara iliandaa mwongozo, na ni wizara ya ujenzi, ni wazi, iliandaa mwongozo ambao unataka taasisi za serikali zenye magari zaidi ya 10 kuhakikisha ina ajili afisa usafirishaji, transport officer, ili aweze kuhakikisha yale magari yanabaki na thamani yake mpaka uhai wake unapofika mwisho, kwa kuyapangia safari, kwa kuyapangia matengenezo yale madogo na makubwa na vitu kama hivyo.
Ehe. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Usipofanya vile, gari haliwezi kuchukua zaidi ya miaka 3, limekufa, na serikali inaingia gharama nyingine ya kununua.
Na tunayaona huko.
Na mengine pia yana
Mwisho wa siku yanapigwa mnada.
Eh.
Mwisho wa siku yanapigwa mnada.
7,000.
Kwa hiyo kikubwa zaidi hapo ni kuendelea kupiga kelele ipatikanike, yani bodi ambayo itaweza kugovern
Mm.
tasnia yenu, kwa sababu kwa jinsi ulivyosema, serikali jinsi inachokifanya hivi sasa, mnaona huko mnakoelekea mnaelekea kuzuri, ambapo katika tafsiri ya kawaida, maana kwa sasa hivi mambo sio mujarabu yani.
Mm. Kwa sababu umezungumza hapo tangu 2021 ndo mchakato umeanza, si ndio?
Hiyo 2021 huo mwongozo ulipotoka, lakini huu mwongozo, hii bodi kuanzishwa ina muda kidogo, ila chini ya uongozi wa waziri wa uchukuzi wa sasa Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa,
Ulipotoka. Mm. Mm.
Mbarawa.
Ndio.
kasi inayokwenda ni mzuri na tunaona kabisa bodi inakuja kuanzishwa.
Mhm. Mm.
Yeye pamoja na msaidizi wake mkubwa, katibu mkuu uchukuzi, wako vizuri na wanalielewa hili swala vizuri sana.
Mm. Mm.
Lakini siwezi kusema nisiseme tatizo lililopo sasa, ili tuweze kujipanga vizuri zaidi kuelekea huko kuanzishwa kwa bodi kisheria.
Mm. Mm.
Yeah.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe. Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.